Waheshimiwa wabunge, mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge Hansard na kusoma maelezo ya pande zote mbili, nilijielekeza kutaka kujua kama jambo linalolalamikiwa linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni zetu, na kama haliruhusiwi ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa, wabunge wanao uhuru wa mawazo na majadiliano wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kibunge. Aidha, masharti ya ibara hiyo yametiliwa mkazo katika kifungu cha 3 cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge, yaani the Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act Cap 296 Revised Edition 2020. Hivyo, kwa kuzingatia masharti ya katiba na sheria, mbunge anao uhuru wa kutoa mawazo na maoni wakati wa majadiliano katika bunge, na uhuru huo hautahojiwa na mtu au chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano au mahali pengine popote nje ya bunge. Waheshimiwa wabunge, mchango wa Mheshimiwa Kunambi ulijielekeza katika umuhimu wa kupima na kupanga ardhi nchini ili kuhakikisha kuwa faida za matumizi bora ya ardhi zinapatikana. Aidha, katika mchango wake alieleza namna alivyoshiriki kwenye zoezi hilo wakati alipokuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Waheshimiwa wabunge, ni maelezo hayo yaliyomuinua Mheshimiwa Waziri kuomba taarifa, na katika taarifa yake zaidi ya kueleza kwamba kilichofanyika Dodoma sio mfano wa success story kwenye kazi aliyoifanya Mheshimiwa Kunambi, bali pia alitumia maneno yafuatayo na nukuu: "Ninaomba msemaji anapozungumza asitupe story ambazo sasa hivi ndio zinatuletea matatizo kwa nchi hii." Aidha aliendelea kusema na nukuu, "Sasa hivi kitaifa Dodoma inaongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano ambao anaweza akautolea kama success story kwenye kazi aliyoifanya." Waheshimiwa wabunge, maneno hayo yanaingilia uhuru wa mawazo na majadiliano wa Mheshimiwa Kunambi. Na kama alivyolalamika, maneno hayo hayaleti taswira nzuri kwa nafasi yake kama mbunge na kwa wananchi anaowawakilisha na aliyowahi kuwahudumia alipokuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Aidha, hayo si maneno yanayoruhusiwa katika mijadala ya bunge kwa mujibu wa kanuni ya 71 fasili ya kwanza I na J. Kanuni zetu za bunge zina fasili hizo nilizozitaja zinazuia kumsema vibaya mbunge na matumizi yasiyo sahihi ya lugha ya kumdhalilisha mbunge. Waheshimiwa wabunge, hivyo haikuwa sahihi kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutamka kuwa ilifanyika dhuluma kwa wananchi. Endapo kuna dhuluma ilifanyika, kuna vyombo vinavyoweza kuchunguza na kuthibitisha madai hayo na hatua stahili zikachukuliwa. Kwa mantiki hiyo, mwongozo wangu ni kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge, maneno hayo hayaruhusiwi na hivyo haikuwa sahihi kwa Mheshimiwa Waziri kuyatamka. Waheshimiwa wabunge, katika maombi yake Mheshimiwa Kunambi aliomba kwamba iwapo maneno ya Mheshimiwa Waziri hayaruhusiwi yafutwe kwenye Hansard. Hivyo naelekeza kuwa maneno yanayolalamikiwa yafutwe kwenye Hansard ya tarehe 21 Juni 2022 kwa mujibu wa kanuni ya 5 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Waheshimiwa wabunge, huo ndio mwongozo wangu kwenye hoja hii.